Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story na kweli ni mambo ni bumper to bumper, nyoka kwa kisigino.
Jino kwa jino. Mi nawaza Zari anaonekana yuko hivyo, alafu leo unajua leo ni Jumatatu. Ni Jumatatu ya kazi.
Yani ni bata batani,
Kwa maanake hataki mazoea.
mliyataka wenyewe, nataka mwenyewe.
Gang gang. Gang gang. Acha wai some namba. Walojifanya kuungana. Zari ni mbele kwa mbele mbele. Ni hatari sana.
Watu wanasema kwamba mliyataka wenyewe.
Gang gang. Ai, ngoma naipenda sana. The best song in East Africa. Number one. Yeah.
Sasa ukisha kurufishana na jirani yako asubuhi tunashangaa mliyataka wenyewe.
Wata ana mliataka wenyewe. Gang gang. Yaani napiga moja bimongela beat, yani nasema say. Ni hatari sana. Kwa Zari bana ameamua kutusanua kwamba yeye hana weekend. Na weekend ameifanya ameirefusha.
Unajua wanasema kwamba hivi unataka bato na mimi utaweza?
Utaweza? Eh?
Una pesa?
Unajua zamani nishawahi kusikia story gani sijui 50 Cent kwa na bado sina na si kwa za uongo zamani kwa bado ni
Ilikuwa ni 50 Cent, sijui na Lil Wayne, sijui na nani, kwamba kuna mmoja alichoma gari, mwingine akaenda kununua sijui ndege.
Alichoma gari si akachoma pesa.
Yaani kuna mwingine ambaye alichoma pesa, mwingine akaenda kununua gari kuukuu, gari mpya, akafika akaimwagia petroli hapo akapiga moto.
Okay. Okay. Afu akaichoma. Yaani sasa si kwa gani kweli, si kwa ni story za watu, unajua watu hata nimeshasikia hivyo 50 Cent.
Unataka bato na mimi una pesa? Hata mimi nishasikia sana nimesahau. Kuna mmoja aliyechoma sijui nini, mwingine akaenda kununua bonge la ndinga akapiga moto.
Sasa mabiti haya tutakuja tuyapate Tanzania kwa wasanii wetu Diamond na Harmonize. Watakuja mmoja achome hata ile headquarter yake. Mimi nachoma nitalipa. Na mwingine hasa kwa Zari sasa, na hawa tupo kwa Zari, lakini hapo tulikuwa tunatolea mifano kwa kina Zari, Hamisa, Tanasha. Zari hawa vijana kama wanampa pressure fulani. Umeona? Waweza kufanya tukio huyu hapa kapanic. Umeona?
Zari.
Zari akapanic.
Vijana gani sasa?
Hawa wawili hawa Tanasha na Hamisa waweza kufanya katukio fulani kakamgusa. Hata akasema sasa hawa mwana wanataka kunipanda kichwani wakati ni watoto wadogo. Sasa mimi kuonyesha nataka nionyeshe jeuri ya pesa. Atakuja kachome guy live. I'm burning my car. Alafu na take self. Here is burning. Now is burning. Nachoma gari mimi. Fanyeni kama mnaweza.
Kwamba igeni na hii.
Hii. Igeni na hii. Sasa nachoma gari na inayofuata ni nyumba ya Baba T. Ile nyumba ya South itachezea moto. Kwa bana haya mambo huyu kidogo huyu mwenzao waga kama vile ana ni short temper.
Nani?
Zari.
Ni Zari.
Hawa vijana wakiunga tarehe 2 kutakuwa na tukio kubwa sana. Uone inaweza kusababisha mambo ya ajabu sana kwa sababu kama Hamisa atakuwa Kenya, wapo na Tanasha, mapicha picha kama yote mitandaoni pamechafuka, mapongezi kama nini, mazawadi kama yote kwa Zari atasikilizia, asema hawa wananipanda kichwani, wananikanyakanya kwenye kitovu, hawajui mimi ndio mwenye nataka ni prove mimi ni Zari the boss lady, mimi ni Doni, hamnijui.
Zari atasikilizia.
Atakachokifanya atakuja achome hata nani, hata kagari kadogo ambako kameshachoka choka, sema aka kanachezea moto. Pinto mwaga mafuta gari yote hiyo. Alafu nachezea moto kuonyesha kwamba mimi nyie igeni.
Geni mfe.
Igeni mfe. Hii ni nguvu ya pesa. Hapo ndo mtu anaamua tu kula bata hivi.
Yuko kwenye mahorofa bwana hayo.
Nashindwa kuelewa ni wapi hapo mpaka unajua mara kwanza mimi niangalie hiyo video nikasema huyu atakuwa Israeli ni? Kwa sababu unajua Israeli ndo kuna manyumba hivi kama magofu. Nikasema Israeli kaenda Israeli. Mbona kama Yerusalemu kabisa hapa hivi? Yaani unajua yale ukiangalia ma movie yale ya Yesu yale nini? Wakati tokea wale Pilato anatokea kama humo.
Okay.
Nani
Nali movie ya yule mwigizaji ambaye ameigiza nali?
mwigizaji yule aliyeigiza filamu ya Yesu anatokea kama mle Akasema Zari kaenda Yerusalemu.
Pilato.
Zari mbona sielewi elewi? Afu anakuwa kwa nini leo si ni siku ya kazi?
Hapa anasema kwamba hivi somewhere nice. Anasema somewhere nice with my girls.
Yupo yeye na mabinti alionao, yani madada alionao, crew yake sehemu fulani hivi, yani sijui ni wapi, kama baharini hivi.
Crew. Somewhere nice. Yeye amekwambia somewhere nice.
Nice. Itakuwa sio South Africa.
Huyu atakuwa hata Yerusalemu sasa hivi. Huyu yupo hata Pakistani. Unajua Zari ana pesa, muda akitaka aondoke muda wowote anaondoka.
Saa yoyote muda wote.
Muda wowote, yani akiamua kwamba sasa hivi naenda kutoa Yerusalemu, anaondoka dakika hii hii.
Naona ameongeza nyingine bwana. Yupo yeye pamoja na Nilani bwana.
Yeah.
Naona kule ameenda yeye, mabinti wake tofauti tofauti, lakini vile vile Tiffah, Nilani.
Hawezi kamwacha. Lile ni hawezi kamwacha. Yaani tena ungeongea Abaki, yani huyu yule Tiffah hawezi akaacha.
Bora Nilani abaki.
Tiffah anafundishwa kuwa star. Tiffah anaandaliwa kuwa the best actor in Africa. Tiffah anaandaliwa kuwa msanii mkubwa. Best, yani sisemeje. Tiffah hawezi akaachwa kwenye tukio kama hili. Yani sehemu ambayo ni nice place. Hawezi akaachwa.
So anasema kwamba my lover boy soon he will be shy of kissing mom. They grow so fast. Unaona?
Okay.
Anasema kwamba and I was like.
Yeah, kwamba mtoto wake
Yuko pale pale kwenye lile nani?
Lile jengo.
Jengo lile.
Lile jengo anakula burudani. Naona si ni wapi hapo? Ya watakuwa sio South Africa.
Chini hapo hivi naona kuna tumaji maji.
Afu naona kama kuna mapango humo.
Kuna mapango.
Yaani makumbusho sio makumbusho Yerusalemu, sio Yerusalemu, si ni wapi?
South Africa watu somewhere nice.
Kwamba mtoto wake anakuwa kwa haraka na muda sio mrefu ataacha kumchuma mama kwa sababu ameshaanza kuona aibu.
Ameshaanza kuona aibu.
Kwa maana yake watoto wanakuwa kwa spidi, kwa hiyo wataacha ndio maana wale wengine wanajiweka mbali sana, wale watoto wa kiume. Lakini Tiffah atabaki kuwa na mchuma mama yake kwa sababu yeye ni mtoto wa kike na yeye mama yake ni wa kike. Wataenda kujichuma, lakini udogo anakuambia ameshaanza kuona aibu. Mchuma mwanangu ana sita kwa sababu anaona kweli mama tena, hapana, itafikia mipaka, niache.
Niache bwana mama, hapana bwana mama, mama hapa hapana. Au sio?
Yeah.
Lakini Zari the Boss Lady anakuambia hiyo ni nguvu ya pesa.
Nguvu ya pesa ndio inafanya uende kusema unaotaka. Unajua ni baadhi ya matajiri ambao wanaweza kwenda kulipia kwenda kuangalia nyoka.
Pango mbalimbali
Lakini yani nataka nikaangalie ile mijusi. Yaani mtu analipia akaenda kuangalia vitu vya ajabu. Ni uko mna tukaangalie kobe. Yaani vitu vya ajabu ajabu tu yani. Mtu analipia hela, si bro, pesa ipo. Lakini wengine hapa Tanzania nikaangalia mimi nyoka. Nenda kuiua. Kwanza inapigwa mawe na mtu anaangalia nyoka. Hey, that snake's big. See? Anaangalia nyoka na bro.
Unajua kuna Watanzania wengine unaambia bwana tu tukatalii kwenye mbuga za wanyama.
Yeah.
Anaona nikupoteza tu.
Yaani nikapoteza nikaangalia wanyama, nikaangalia ngozi. Mimi nikampoteza langu kuangalia ngozi.
Nikaangalia wanyama.
Nipoteze langu mimi kuangalia ngozi ya tembo. Mimi
Kumbe wazungu wanalipia mabilioni ya pesa.
Anatoka Indonesia. Indonesia kusini huko. Anakuja Tanzania kuja kufanya kutalii. Anakuja kuangalia wanyama.
Mtu anatoka mbali.
Mbali sana, yani kule hata Australia kule hata Antarctica kule mbala la barafu. Mtu anakuja huko Tanzania kaja nikaangalia wanyama, unaona burudani. Lakini sisi wabongo bongo Yeah.
anakuja na familia yake. Watu wanaona burudani. Akikaa hata wiki mbili anaona Chache sana bwana.
siku chache sana hizi. Ni ungekaa sasa anatoka ndo asifie Tanzania ni pazuri. Pazuri sana, natamani na mimi one day ni Tanzania. Of course unajua Tanzania tumejaliwa kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi vya kupaka miti ya ajabu, unakuta mti unafanana na mtu. Kwa sababu huu mti gani huu? Lakini sisi tunapita tu. Ukiwaambia wazungu jamani kuna mti sehemu fulani ni wa ajabu, wanataka waje kuona. Wengine wanatamani huu mti je ni wakati nichome mkaa. Unakata nini wakati ni kivutio cha utalii? Nichome mkaa, nipasue mbao. Watu nchi hii sana.
Watu ni hatari Watu ni hatari sana. Bwana, ndo hivyo tumeweza kukusanua hilo ambalo Zari the Boss Lady ameweza kutusanua leo kwa kutumia akaunti yake ya Instagram. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.